Sasa kusikia harufu ya moshi, tafuta sehemu ambayo tunaweza tukapaki, tuangalie tatizo ni nini. Wakati nashuka naangalia chini, moto ulikuwa tayari ushaanza kuwaka kwenye tenki. Kwa tunatoka Mwanza tunakuja Geita hapa. Gari haikuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mara ya mwisho tumekaguliwa Kasamwa na askari wa barabarani, tulikuwa vizuri.
Kwa sababu ni yani tulikuwa tuna imagine kama ingelipukia wapi, tuko kwenye mwendo ingekuwaje. Kwa hiyo tuliposikia kelele za watu tunageuka nyuma ya sisi tunaona moshi. Tuliwahi kushuka na vilivyowezekana tulishuka navyo.
Tukawa tumemuita yule jamaa blaza. Ambia blaza, gari yako inawaka, akawa naenda tu. Ila kuna bodaboda kumbe imeanzia inavyosemekana, hii gari imeanzia kuwaka moto toka Shilabela. Kuna mchirizi fulani hivi ulikuwa unapita, sijui ni wa oili, sijui utakuwa ni wa mafuta. Kuna bodaboda moja ametokea kule, akawa anamkimbiza yule blaza aliyekuwa anaendesha hiyo gari. Akawa anamkimbiza, alivyopita hapo hivi tukawa na sisi tunamwambia kwamba hivi, bro, tukampigia kelele tunamwambia blaza, gari inawaka moto hapo mbele, lakini hakusikia. Yule bodaboda alivyopita akaenda akamtangizia mbele akamwambia kwamba hivi bro, kuna gari yako inawaka moto. Sasa ndo akawa amesimama akapaki pale gari, na sisi wenyewe tukakimbia tukaenda pale hivi. Tukaanza kuizima kwa mchanga.
Chanzo cha moto kwa kweli mpaka sasa tunaendelea na uchunguzi. Angalau tungewapata wale wahusika wa gari wangeweza kutupa ABC, angalau tukapata chanzo cha tukio ni nini, maana tumekuta moto tayari umeshakuwa mkubwa. Endapo tukio lolote la moto au maokozi linapotokea, basi wasisite kutumia namba yetu ya dharura 114 na tutaweza kuwahi kwenye tukio.